Muda mwingine tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Na kazi ya hiyo alama ya kengele hapo pembeni inakuwezesha kupata notification ya story kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago, kwa maana kuna ujumbe ambao utakuwa unakufikia kwamba story fulani imepanda kupitia YouTube channel ya SamMisago. Bana, kumbe kusalitiwa, umeona panauma sana, yani kusalitiwa kunauma, sikwambie mtu, lakini pia mapenzi ni matamu sana endapo wenyewe wawili ambao mmekutana kwenye mahusiano mkipendana, mkaelewana, mifarakano isiwe mingi. Umeona, mifarakano ikiwa mingi kwenye mahusiano inakuwa ni mtihani kidogo. Sasa mitandaoni, by the way, kuna story nyingi sana, lakini story kubwa toka jana ni juu ya mahusiano kati ya CHUCHU HANS pamoja na Ray Kigosi, na chanzo kikubwa cha kuvurugika kwa mahusiano yao inadaiwa ni mrembo mmoja ambaye anafahamika kama Nana. By the way, pia Nana alishadai kwamba yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, lakini pia alishadai kwamba ana ujauzito wa Rayvanny. By the way, alijifungua yule mtoto huku na kule huku na kule kumtafuta atoe ushahidi, akawa anakwepa kwepa mpaka leo hii. Sasa Nana anadaiwa kwamba ni chanzo kikubwa cha kuvurugika kwa mahusiano kati ya CHUCHU HANS pamoja na Ray Kigosi. Sasa CHUCHU HANS ile jambo linaonekana kama vile limemfika kooni, umeona, na ameshindwa nani wa kwenda kumlalamikia, nani wa kwenda kumlilia, umeona, kwa kile ambacho anachokifeel kwenye moyo wake. Nani niende nikamwambie kitu hichi ambacho anachojisikia kwenye moyo wangu? Hakuna, sio? Bana, CHUCHU HANS jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuyatoa yale ambayo anafeel kwenye moyo wake kupitia Insta story yake, ambapo aliposti posti ya kwanza kupitia Insta story yake ya ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka: nimeamini mwanaume mwaminifu duniani ni baba mzazi tu, na kuweka emoji ya kulia. Umeona, lakini hakuishia hapo tu, akaendelea kumiminika tena kwa posti ya pili ambapo aliandika: natamani mwanangu Jaden angekuwa mkubwa, labda angenishauri kitu, moyo unaniuma sana. Na ikumbukwe kwamba Ray Kigosi pamoja na CHUCHU HANS walibahatika kupata mtoto mmoja kwenye mahusiano yao ambaye anaitwa Jaden. So far mtoto huyu anaitwa Jaden ambaye walibahatika kupata kwenye mahusiano yao. Umeona, sasa hiki kitu kimeonekana kumuumiza sana CHUCHU HANS na hata kumiminika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kuyasema yale yote ambayo anasikia kwenye moyo wake. So far leo waambie wamepata cha kuzungumza. Bana, asikwambie mtu. So una kitu gani ambacho unatamani kumshauri pengine? Umeona, una kitu gani ambacho kimekugusa wewe kwenye hiki kisa kizima ambacho kinaendelea kati ya Ray Kigosi pamoja na CHUCHU HANS? Umeona, unaweza ukadropisha hapo kwenye comment, then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.